Marekani imefanya mashambulio ya anga nchini Syria. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ameagiza makombora ya ulenge uwanja wa ndege ambapo zilirushwa silaha za kemikali na kuwaua Wasiria wasiopungua 86, shambulio linalosadikiwa kufanywa na Rais Bashar al-Assad. Ofisi ya Assad imeyataja mashambulio ya Marekani kuwa ya kijinga na yasiyo haki. Rais wa China Xi Jinping yuko ziarani Marekani. Huko alipokelewa na mwenyeji wake Donald Trump pamoja na familia yake kwenye nyumba ya Trump iliyopo Mar-a-Lago jimboni Florida. Trump na Xi wanajadili biashara na mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini ambayo ni mshirika wa China. Venezuela inaendelea kushuhudia mapambano kati ya vyombo vya usalama na waandamanaji wanaopinga uongozi wa Rais Nicolas Maduro. Mtu mmoja ameuliwa kwenye machafuko katika mji mkuu Caracas baada ya kupigwa risasi.
Está en paz hoy toda Venezuela, produciendo, trabajando.
Hata hivyo, Rais Maduro amekanusha ripoti za kuwepo ghasia akidai nchi ina amani.
Y pequeños focos violentos, bueno.
Nchini Afrika Kusini, maelfu ya watu wamejitokeza kwenye miji kadhaa kumtaka Rais Jacob Zuma ajiuzulu. Zuma anaandamwa na kashfa nyingi ikiwemo shutuma za ulaji rushwa. Pamoja na hayo, wengi wanapinga uamuzi wake wa kumfukuza kazi waziri wa fedha Pravin Gordhan. Na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Sigmar Gabriel yuko ziarani Mali. Huko anatembelea wanajeshi wa Ujerumani walio sehemu ya kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani. Askari wa kigeni wanatoa mafunzo kwa wenzao wa Mali kuhusu namna ya kupambana na waasi.